Yes, ile time ambayo right now ilikubaliwa, so watu wakaipitisha and then mashabiki wakaagree kile ambacho ALLY KIBA the one and only kutoka Dar es Salaam Tanzania ameweza kurelease kwa mwaka 2026 Mei 1. Tayari nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava ameweza kuthibitisha kile ambacho aliahidi. Oi, goma la Buju nao limekuwa released out, ambapo ameshirikishwa Mbosso humo ndani. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeibua mjadala mkubwa ni nani kaua mle ndani. Oi, miongoni mwa verse ambazo zinazidi kufanya poa sana katika challenge mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii ni uwepo wa Mbosso Khan Mshedede. By the way, msanii ambavyo anazidi kufanya poa sana, lazima milango itazidi kufunguka. Mbosso Khan amepostiwa tena kwenye IG ya ALLY KIBA Ali Kioshi akikubali kila ambacho ameweza kukifanya, basi amemnyoshea mikono kwa kipaji chake ambacho amebarikiwa. We know kwamba Mbosso by the way ni miongoni mwa artisti ambao wamebarikiwa kuwa na kipaji kikubwa sana cha muziki. So this time around ALLY KIBA na yeye ameweza kuonesha namna gani ambavyo nguli huyo wa kizazi kipya Bongo Flava Mbosso Khan Mshedede ambavyo ana kipaji kikubwa by the way. Sasa kupitia pale IG Kiba ameandika kwamba okay, umeua kilungi Mbosso. And then Mbosso pale IG yake na yeye akaliposti kwamba asante sana kaka kwa kuniamini. Mimi sijui sana katika uwepo wa nguli hawa wawili, ni nani mkali wa kuandika mistari au na mtu gani ambaye ameweza kuibuka kidedea au ni yupi mshindi. Sasa mimi ambacho nataka kujua right now kwenye upande wa comment section, let me know ni kitu gani ambacho umekuwa nacho excited kwa ngoma hii ambayo imetoka right now au audio ya Buju kutoka mitandao mbalimbali ya kijamii katika digital platforms mbalimbali tayari imekuwa released out. Ngoma hiyo tili nao imeshika namba 1 audio Makonchati trendings, au sio bana, pale mjini YouTube music trendings imeshika namba 16. And then ALLY KIBA Ali Kioshi ameahidi video itakuwa released out muda sio mrefu. Sasa niambie ni kitu gani ambacho right now unakiona. By the way, mapokezi ni makubwa katika ngoma hii. Baadhi ya mastaa ambao wamempongeza Mbosso Khan Mshedede kwa kila ambacho amekiandika katika verse yake ya pili. Oi, hivi ni vichwa viwili vya Bongo Flava ambavyo by the way vikirelease ngoma lazima ukubali na lazima appreciate kila ambacho kinachukua nafasi. We know kwamba Mbosso Khan basi ni miongoni mwa maghost writers ambao wanazidi kujisimika katika kiti cha uandishi bora wa muda wote kutoka Dar es Salaam Tanzania. We know kwamba vile vile ALLY KIBA naye ni miongoni mwa wasanii ambao wanaachia moja and then inakuwa na mvuto na uwezo mkubwa. Sasa right now ukiachana kile ambacho kinachukua nafasi katika goma la Buju, right now kuna goma la Final ambalo limezidi kuleta mapinduzi makubwa katika digital platforms mbalimbali na ikivunja rekodi huku ikiweka rekodi mbalimbali. Sasa nataka kujua kwamba kati ya Mbosso Mshedede na ALLY KIBA Ali Kioshi, oi, ni nani kaua? Verse fulani hivi za mahaba, mziki fulani hivi ambao umetulia, ambao umezingatiwa viwango vya ukubwa, viwango vya kibongo vya Uswahilini ambavyo vimethibitishwa, au sio bwana? Sasa right now baadhi ya comment ya watu mashuhuri katika ukurasa page ya Mbosso wanajiuliza kwa nini ALLY KIBA aliruhusu Mbosso kumpa verse ya pili. Mashabiki wanauliza kwa nini alimruhusu Mbosso aimbe mashairi hayo na wakati Mbosso anajulikana namna gani ambavyo ni hatari by the way. Sasa niambie ni kitu gani ambacho umekuwa nacho katika goma hili ambalo limetoka right now Buju, miongoni mwa track na historia tayari imeandikwa. Mbosso ni mtu fulani hivi ambaye ana hekima by the way, pale ambapo anakuwa anapewa mistari verse aingize wino na tayari vichwa hivyo viwili vya Bongo Flava by the way vinazidi kufanya poa sana. Right now ni comment 6800 masaa 12. Oi, comment zinapanda kwa kiasi cha hali ya juu kweli kweli. So baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Mbosso ni miongoni mwa watu ambao wameua katika hili goma. Je, wewe unalipa asilimia ngapi? Au verse za Mbosso Khan Mshedede the one and only unalipa asilimia ngapi? Mimi sijui, nidondeshe upande wa comment section ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi katika goma la ALLY KIBA Ali Kioshi King the one and only na Mbosso Khan Mshedede. Baadhi ya mastaa wana appreciate kila ambacho ni hatari sana. Asma Majid ana appreciate kwa kusema mbwana oi, kwa nini kuruhusu uumbe verse ya pili? Kwani Buju mwenyewe anasemaje? Mshedede. Mastaa mbalimbali Wameonyesha namna gani ambavyo ngoma imekuwa kubwa by the way. So niambie ni kitu gani ambacho unakiona katika upinduzi huo katika verse za audio tu. Tunasubiri video ni kitu gani ambacho kitachukua nafasi kwenye upande wa burudani. Yes, this is The Rain Media. Make sure kwamba una comment, una share na subscribe and then utazidi kuwa kwanza kupata kile ambacho unastahili katika digital platform mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Pale ambapo utasubscribe na utacomment, utashare, utapata kile ambacho unastahili. Ruge the Great muda wote niko nyuma ya hit kukuambia ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi katika upande wa burudani. Oi, bida.